Hii ni Dule Online TV na ikuletea taarifa hii ni mimi Michael Mwamlima. Umoja wa Wahehe waishio mkoani Njombe UWANJO wameasa jamii kurejea katika mila, desturi na tamaduni za Kiafrika kukabiliana na mmomonyoko wa maadili unaotokana na utandawazi ambao umekuwa ukiathiri jamii kwa siku za hivi karibuni. Hayo yamebainishwa katika uzinduzi wa kikundi hicho chenye wanachama zaidi ya 140. Lengo la kuanzishwa kwa kikundi hicho ni kusaidiana katika mambo mbalimbali ambayo yanakuwa yakiwakabili wanachama hao. Felix Umato ni mzee mshauri wa kikundi cha UWANJO, ameutaka uongozi wa kikundi hicho kuendelea kuongeza wanachama na kutatua changamoto mbalimbali ambazo zitakuwa zikiwakabili wanachama hao. Alois Mwakisonga ni mzee wa mila kutoka ukoo wa Kichifu, ameweza kutoa historia ya kabila hilo kwa wanakikundi hao na kuwataka kuishi katika maadili na kuendelea kusaidiana. Nao baadhi ya wanachama wa kikundi hicho wamesema kuna faida mbalimbali ambazo wanazipata katika kikundi hicho, si kusaidiana tu, bali wanatoa elimu kwa vijana katika swala la maadili.
Kikundi cha wana Wahehe tunaoishi Njombe kupitia UWANJO tumekutana. Mimi nitumie nafasi hii kuwashukuru sana sana kamati ya utendaji kwa maandalizi haya mazuri. Mimi sikutegemea kutakuwa na kitu cha namna hii ambacho kimetukusanya, tunafurahi, tunaongea, kila mmoja amefurahi. Mungu, viongozi wetu msimame kidete, muweze kudumisha umoja huu, lazima tulidumishe. Sasa naendelea kusisitiza kwamba tusije tukafikia hatua ya kuweza kitu hiki kukiweka vibaya, tukiimarishe ule mfuko wetu tunaochangiana kila mwezi, tuupandishe hadhi hata ufikie kuwa SACCOS. Mimi naombeni kamati ya utendaji tu encourage watu wengine wengi wajiunge, Wanairinga wanaokaa hapa wajiunge, wenye background ya Iringa wajiunge, tuwashawishi. Kitu hiki kina faida kubwa. Nashauri kamati ya utendaji, masharti mtakapokutana, masharti ya kujiunga kwa wanachama wapya tunaomba muyarekebishe.
Hehe maana yake nini? Maana yake he we, uone damu inatembea mwilini, uone. Ukiona haitembei wewe mgalule mateka, ulitekwa baba yako na mama yako, mlitekwa huko, hamuko kwenye kundi hili Wahehe humo, uone damu inatembea nekepatigie abayo koli ngolo akutani tukusa tukusa, tunakuja wanakuja, amechukua ni mikuki sio mmoja, mitatu minne.
Kwa majina anaitwa Isabella Fulgence Malangalila. Mimi ni mwana umoja wa Umoja wa UWANJO. Manake sisi ni Wahehe tuishio Njombe. Sisi umoja wetu unaturudisha kwenye mila na desturi, kwa kuwa wengi sasa hivi kizazi hiki wengi wanazaliwa mijini, hivyo kupelekea kwamba kupoteza mila na desturi. Alafu pia kuna mwingiliano wa vizazi, unakuta Mhehe kaolewa na Mchaga au Mchaga kaoa Mpangwa. Kwa hiyo sasa unakuta ile familia watu wanasahau mila zao na desturi. Sasa sisi umoja wetu una wazee, wazee wa asisi. Wale wazee tunapokuwa kwenye vikao vyetu wanapenda turudishe na kudumisha mila, hasa kwa kuongea lugha ya nyumbani, kufanya vitu vya kitamaduni, tamaduni zetu ambazo ni sahihi, mila ambazo hazina upotofu. Kwa mfano leo umeona mwenyewe hapa tuna wazee wa mila, wazee ambao walizaliwa miaka hiyo ambapo hata sisi leo wanatufundisha na wametufundisha kwamba hata sisi tuendelee kuwarithisha watoto wetu ili kizazi kijacho pia kisisahau mila na desturi, sawa na Masai.
Kwa majina naitwa Peter Saidi Mwavela, ni mwanachama wa Umoja wa Wahehe waishio Njombe. Vikundi kama hivi, na tunapofundishana maadili, maana yake tunaanzia nyumbani mwetu. Kufundisha uadilifu kwa vijana wetu na mabinti zetu, kuanzia namna ya mavazi, lugha.
Wanazozitumia, na tukifanya hivi, haya matatizo ya ubakaji, kulawiti na mambo yanayofanana na hayo, kwa kuwa tayari wameshaelimishwa tangu nyumbani, basi jamii inaweza ikajengeka na kufikia hatua ambayo itakuwa ni hatua ya maendeleo. Adha na masumbufu ya namna hii hayatakuwepo tena.
Kwa majina naitwa Innocent Kibadu, ni mweka hazina wa kikundi cha Umoja wa Wahehe Njombe UWANJO. Wito ambao nautoa kwa jamii, naomba vizazi vya sasa viwe kunaweza kurithisha utamaduni za jamii zao za asili kwa watoto.